Karibu ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo tunataka tuangalie hasara ambazo zinaweza zikasababishwa na soya. Tumekuwa tukiangalia faida za soya sana, na hata katika video zangu zilizopita nimewahi kuelezea faida za soya katika mwili wa binadamu. Lakini pia soya inaweza kuwa na madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu. Hivyo basi ni vizuri tukajua madhara ambayo inaweza kusababishwa na soya na namna ya kuepukana nazo ili tuwe salama. Kwanza kabisa tunasema kwamba soya ina uwezo wa kuzalisha uric acid nyingi sana au tindikali nyingi sana katika mwili wa binadamu. Hii ni kutokana na protini inayopatikana kwenye soya ambayo tunaita ni nucleoprotein, ambayo baada ya kuchakatwa au kumeng'enywa katika mwili wa binadamu hubadilika na kuwa uric acid katika miili yetu. Hivyo basi tunasema kwamba ni vizuri kwanza mchakato fulani ifanyike kwenye jamii za kunde au jamii za legume ili kuweza kuua baadhi za sumu isituletee matatizo katika miili yetu. Jamii zote za kunde au legumes kama soya, maharage huzalisha sana uric acid kwa kiasi kikubwa, na ndio maana kuna mchakato fulani hufanyika kwanza, yani upikwa muda mrefu, wengine uloweka kwanza kwenye maji kwa muda fulani. Hii ni kwa sababu tu iue zile sumu au zile uric acid. Kwa mfano soya huweza kuzalisha uric acid nyingi sana katika miili yetu kiasi cha miligramu 380 kwa gramu 100. Hii ni kwa kiasi kikubwa sana. Na tunasema kwamba kwa upande wa jamii za legumes au jamii za kunde, ile uric acid mara nyingi hufyonzwa kiurahisi zaidi katika mwili wa binadamu kuliko ile ya kwenye nyama. Na baada ya kufyonzwa hutoka kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo ni habari njema kabisa. Kwa hiyo unapotumia jamii za kunde kama maharage au soya, usiogope sana kwa sababu hufyonzwa kiurahisi na pia hutoka zile sumu hutoka kwa njia ya mkojo. Hii inaweza kuwa ni habari nzuri, na ndio maana pia tunashauri watu kwamba ni vizuri unapotumia jamii za soya, tumia pamoja na mboga za majani au changanya maziwa ya soya au soya pamoja na jamii za ngano, yani jamii za grains, au ukachukua soya pamoja na ukachanganya na maziwa ya ng'ombe, yani maziwa fresh sana. Kwa hivyo tuchanganye soya na jamii zingine za vyakula, mfano ngano. Mtu unaweza ukapika ngano pamoja na soya then ukaiblend ukapata maziwa kwa wale wanaotaka maziwa. Na sumu aina ya kwanza tunaita ni trypsin inhibitors. Hii ni sumu ambayo inapatikana kwenye jamii za kunde au hasa kwenye soya kwa kiasi kikubwa sana. Hizi sumu tusipoziua basi kwa kuzichoma kwa maji ya moto, basi inaweza ikaleta shida. Tunaenda kuangalia namna ya kuziondoa. Lakini sumu aina ya pili tunaita ni protease inhibitors. Hizi ni sumu ambazo pia hupatikana kwenye jamii za soya tena kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwenye ganda la soya. Mara nyingi hii sumu pia ina faida kubwa pale tunapoitumia kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na kemikali zinazoweza kusababisha saratani, yani carcinogenic agent. Lakini sumu aina nyingine ambayo tunaweza tukapata kwenye soya ni pamoja na hemagglutinin. Hemagglutinin ni sumu ambayo mara nyingi huzuia ufyonzaji wa vitamin, madini na virutubisho fulani fulani pale tunapotumia soya. Mfano kama vitamini A, vitamini D, vitamini E, unaona. Lakini sumu aina nyingine ambayo tunaweza tukapata kwenye soya ni phytates. Phytates ni sumu ambazo huzuia pia ufyonzaji wa vitamin fulani katika mwili wa binadamu. Na hizi sumu ziko katika mfumo wa chumvi za phytic acid ambazo mara nyingi huweza kuleta shida hata kwenye mfumo wa figo. Hivyo tunasema kwamba ili uweze kupambana na hizi sumu aina ya phytates, ni vizuri ukaambatanisha jamii za soya au jamii za ngano au jamii za karanga pamoja na jamii za matunda matunda. Hebu tuangalie namna ya kuondoa hizi sumu ambazo tumeziona kwenye soya au jamii za kunde. Ni vizuri kwanza tukayaloweka kwenye maji angalau kwa masaa 24. Baada ya hapo ni vizuri tukazipika au tukazipitisha kwenye moto, unaona, au joto angalau kwa dakika 60 hadi 90. Baada ya hapo basi, kama mtu anaweza katengeneza maziwa ya soya au anaweza kapika maharage ya kawaida, itakuwa inafaa sana kwa sababu hizi sumu mara nyingi huwepo katika ganda. Njia nyingine ya kuondoa hizi sumu ni kwa kupitia viwandani, industry processing. Kwa hiyo tunaweza tukavipitisha viwandani, tukazisaga, tukazichambua, basi hizo sumu zikatoweka. Na pia changamoto nyingine ambayo tunaweza tukapata pale tunapotumia soya, tujue daima kwamba soya ina upungufu mkubwa sana wa vitamini A pamoja na vitamini C. Kwa hivyo ni vizuri, tunashauri kwamba ni vizuri tukaambatanisha soya pamoja na jamii za mboga za majani au jamii za matunda. Hii inaenda kusaidia ufyonzaji hata wa madini chuma, yani iron, katika miili yetu kwenda vizuri zaidi. Lakini pia changamoto ambayo tunaweza tukapata kwenye soya ni pamoja na upungufu wa vitamini B12. Vitamini B12 mara nyingi ni vitamini muhimu sana katika mwili wa binadamu kwa sababu yenyewe ndio husaidia kuzalisha chembechembe nyekundu za damu kwenye bone marrow, yani kwenye uroturotu ndani ya mifupa. Hivyo basi vitamini hii tunasema haipatikani sehemu yoyote kwenye mboga za majani wala matunda, isipokuwa inapatikana tu kwenye jamii za nyama, kwa mfano mayai, kwenye mahini. Ili tuweze kupata vitamini B12 kwenye soya, ni vizuri tukatumia nyama ya soya.
Tunaita tofu. Nyama ya soya inaweza kuwa na vitamini B12 angalau kwa kiasi kidogo. Na mwisho kabisa, soya hubeba sumu ya aina ya oligosaccharide ambayo ni hydrocarbons. Tunasema sumu hizi aina ya hydrocarbons mara nyingi inaweza kapelekea matatizo kwenye mfumo upumuaji na ikampelekea mtu pia matatizo ya allergy au ikapelekea mtu kutoweza kupumua vizuri. Ili kuondoa hizi changamoto ambazo tunaweza tukazipata kwenye soya, ni vizuri kwanza tukayaloweka kwenye maji kwa masaa 24 na baada ya hapo tukayapitisha kwenye joto, yani tukayapika kwa dakika 60 hadi 90. Hapo tutakuwa tuko tayari kutumia soya na itakuwa iko safe, iko salama zaidi kwa matumizi, na tutakuwa tumeondoa hizo sumu zilizo nyingi sana kwenye soya. Lakini pia zile sumu tumeona kwamba mara nyingi nyingi hutoka kwa njia ya mkojo, kwa hivyo yani hufyonzwa kiurahisi zaidi. Kwa hivyo hii isitupe shida sana tunapotumia soya. Kwa hivyo hizo zilikuwa ni changamoto ambazo hutokana na soya na namna kuepukana na hizo changamoto. Tumeona, nafikiri umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment na kushare kwa watu wapate habari hii nzuri na waweze kujua namna gani tunaweza tukapambana na magonjwa katika maisha ya kila siku.
Ili watu
Asante na ubarikiwe sana.